Wastahili Baba kuhimidiwa, kuhimidiwa, kuhimidiwa zaidi. Na sisi kanisa la leo mahali hapa, sisi tuko mahali hapa kwa ajili ya kulihimidi jina lako, kwa ajili ya kulitukuza jina lako, kwa ajili ya kulisifu jina lako, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Baba wa mbinguni, asante Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu naye stahili sifa na heshima na utukufu. Endelea kutawala mahali hapa Bwana. Neno lako linasema ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, na nategemea ya kwamba Yesu Kristo hutatupita wala kutupungukia. Utaendelea kulitumia kwa ajili ya watu wako Baba, kwa ajili ya neno hili Baba mbinguni ambalo Bwana Mungu wa milele liko mbele yetu. Na sasa Yesu wa Nazareti aliye hai, naomba Bwana utawale mahali hapa, ukazidi kutuhudumia mahali hapa kwa utukufu mkuu wa jina la Yesu. Tunaomba Mungu na tunaamini katika jina la Yesu, amen. Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya kuabudu. Naomba utafute kiti ukae. Haleluya. Tengeneze sauti. Sauti. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walio nje jamani, kama mpo karibuni, kwa sababu kuna viti viko wazi kwa ajili yenu ili muweze kupata sehemu ya kukaa, kwa sababu Yesu anatupatia maarifa siku hadi siku, wiki hadi wiki, mwezi hadi mwezi na miaka hadi miaka, pale ambapo tupo katika ulimwengu huu. Mungu awabariki sana kwa ajili ya wakati huu na saa hii ambayo Bwana ametupatia kibali kwa ajili ya kumwabudu na kumtukuza. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye umefika mahali hapa. Mungu akubariki na Mungu azidi kukuinua, kwa sababu hakuna mtu yuko mahali hapa kama si kusudi la Mungu. Haleluya. Kusudi la Mungu ndio limefanya uweze kuwepo mahali hapa. Lakini niseme karibu sana wewe ambaye ni mgeni kwa mara yako ya kwanza. Mungu akubariki na Mungu azidi kukuinua. Tuko mahali hapa na tunazidi kukaribisha uendelee kuabudu nasi na kutumika katika shamba la Bwana. Haleluya. Nashukuru sana kwa ajili ya waimbaji binafsi ambao mmeimba, lakini pia asante kwa ajili ya bendi na kwa ajili ya kwaya, jinsi ambavyo mmetuhudumia. Hebu piga makofi kwa ajili ya hawa watu. Na kama hamtojali na muda mnao, basi kuna safari ya mwezi wa 4 Dar es Salaam, nitawaeleza vizuri. Kama mtakuwa mko sawa mtaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unasema wako sawa, na ipo kweli. Sio pale mlipoenda kipindi kile, ni eneo la huko ambalo lina chips na mayai. Kwa hiyo Mungu amewabadilishia mazingira mengine zaidi, sio kule porini. Haleluya. Mungu awabariki sana, na nataka tuingie kwenye ujumbe ambao sitachukua muda sana, lakini nimshukuru sana mchungaji. Mungu akubariki sana. Mungu ametaka uwepo hapa. Umetuhudumia, umetuhudumia. Sasa naamini ya kwamba tutaendelea kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ametuhudumia, tumekuwa na afya. Hivi mnavyong'ara hapo ni kwa sababu tangu Januari hapa ameanza kuhubiri, kufundisha na kadhalika. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, tunakupenda. Sio kwamba tumekuchoka, hatuwezi kuchoka hata wakati mmoja. Kwa hiyo karibu sana. Mungu akubariki. Lakini nashukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu Faraja. Mke wangu Faraja pia Nashukuru kwa ajili ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanamke mmoja hivi ambaye ananipenda na anajali sana. Najua nyinyi hamwezi kuelewa, lakini mimi naweza kuelewa zaidi. Kwa hiyo nakifahamu ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye amenitia moyo sana na mpaka leo nipo nasonga mbele. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazee wa kanisa na viongozi wote wa kanisa. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwainua na waumini wote kwa ujumla. Bwana yupo nasi wakati wote. Haleluya. Nitafundisha tu ujumbe unaosema kuomba kwa shauku. Nashukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa asubuhi. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, kwa sababu mimi niliiona ibada ya mchana imefanyika asubuhi. Si ndio jamani eh? Ibada ya mchana. Sasa hii hapa ni ibada ya asubuhi. Kwa kama ni ibada ya asubuhi, Mungu ana jambo anataka kutupatia. Lakini ujumbe ambao naenda kufundisha unasema kwamba kuomba kwa shauku. Nilishakufundisha huu ujumbe kwa wachungaji, lakini Bwana amenipa kibali hapa tena kwamba niweze kufundisha ujumbe huu na Roho Mtakatifu ataenda kutupatia maarifa ya kutosha. Haleluya. Kuomba kwa shauku. Andiko letu la kwanza ambalo tutatembea nalo ni Zaburi sura ile ya 42 mstari ule wa kwanza. Zaburi 42 na mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Asubuhi kuna neno moja la Biblia ambalo mhubiri alilitaja, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye kuonja akatoa mifano ya vitu vitatu ambavyo vinakuwa vina ladha tofauti, lakini tukaona ile ladha yenyewe kwa wapokeaji. Kwa hiyo kila mtu alikula halwa, kila mtu alikula tende na kila mtu alikula nini? Apple. Sasa nataka niende sio ule, lakini upate maarifa ya kusababisha hayo maepo uweze kuyala vizuri, sio yale yanayouzwa darajani au kwenye supermarket, ni maepo ya kiroho. Haleluya! Hayo maepo ya kiroho ili uweze kuyala hayo inategemea na jinsi ambavyo umeweka mazingira yako. Kwa hiyo naposema kuomba kwa shauku, nazungumzia habari ya hamu isiyokuwa ya kawaida. Nazungumzia habari ya mtu ambaye amekuwa muda mrefu anajua utamu wa asali, lakini hajawahi kuipata asali kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu huyu anaposikia habari ya asali anaanza kuwa na shauku ya kutamani kuikuta au kukutana na hiyo asali, si ndio eh? Shauku yake ni ipi? Si kuangalia tu, lakini shauku yake ili iweze kwenda vizuri ni kwamba anajiandaa kwamba nitakapoiona hiyo asali basi nitaionja. Kwa nini ataionja? Ni kwa sababu anajua utamu wake, ingawa hajakutana nayo kwa muda mrefu. Wengine hawana shida na asali, wana shida na kitimoto. Kwa hiyo wakikaa muda mrefu hawajala kitimoto, basi wanapokiona wanaanza kumeza mate kabla hawajakutana nacho. Lakini wengine wana shauku ya mambo mengine. Sasa ayala huyu ni mnyama, ni mnyama ambaye anakula majani, ni mnyama ambaye anatafuta chakula wakati wowote, na mnyama huyu yuko kwenye mazingira mbalimbali, na katika mazingira mbalimbali anakutana na milima ambayo milima hiyo haina maji.
Katika mazingira mbalimbali anakutana na mabonde akitegemea kwamba atapata maji, lakini maji hayapo. Lakini wakati mwingine anakutana na vipindi vya jua ambapo ni kana kwamba anakata tamaa ya kuyapata maji, ingawa ndani ana shauku ya kukutana na hayo maji. Kwa hiyo huyu anapokuwa anaenda na anatembea kila hatua, kila hatua, kila hatua, shauku yake ni ile kiu aliyo nayo huyo ayala. Kama kanisa, mimi na wewe, Mkristo aliyeamini, aliyeokoka, anatakiwa kuwa na shauku, lakini shauku yake inatakiwa iwe ni shauku ya kutafuta uso wa Mungu. Kama Mkristo hana shauku ya kukutana na Mungu, hatakutana na Mungu. Kinachosababisha uweze kukutana na Bwana ni ile shauku ambayo ulio nayo kwenye moyo wako. Kinachosababisha upokee uwezo utokao juu, upokee nguvu ya Roho Mtakatifu, inategemeana na hamu na shauku na kiu ulio nayo ya kumtafuta Mungu katika Roho, ili Bwana akumiminie huyo Roho Mtakatifu. Ukiwa na shauku ya vitu vingine, majibu utayapata ya hivyo vitu ambavyo ndivyo ulivyo navyo na shauku yako ilipoangukia. Ila Wakristo wanaofanikiwa na Wakristo ambao wana simulizi ya kuwasimulia wengine, ili waweze kuwasimulia wengine, inategemeana na ile shauku ya kuutafuta uso wa Bwana na kuwa kwenye mazingira ya kunyweshwa maji na kulishwa chakula kilicho bora. Haleluya, haleluya. Sasa ayala kama jinsi aioneavyo shauku mito ya maji, Daudi anasema kwamba vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Tukumbuke kwamba Daudi yule yule ndiye aliyetamani kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Kwa hiyo anapoizungumzia shauku hii maiki, anapoizungumzia shauku anajua anachokizungumza, kwa sababu ule muda mchache anaokuwepo kwenye nyumba ya Bwana, ule muda ulikuwa hamtoshi Mfalme Daudi. Na kwa nini ule muda ulikuwa hamtoshi Mfalme Daudi? Ni ile shauku iliyokuwa ndani yake anayoiomba kwamba huyu mnyama anapohangaika jangwani kwa kutafuta maji, na inabidi asafiri safari ndefu ili akutane na hayo maji, jinsi ambavyo anavyotafuta sehemu yenye kijani kibichi kana kwamba atapata maji, vivyo hivyo, e Bwana, nafsi yangu inakuonea shauku. Mkristo awe na shauku. Anapokuwa na shauku ndipo ambapo atachukua hatua na kuweka mazingira ya kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Kama huna shauku yoyote ya kumtafuta Mungu, hutatafuta mazingira ya kuhakikisha kwamba unakunywa maji, na ya kuhakikisha ya kwamba unaomba, na ya kuhakikisha ya kwamba unamsikia Baba wa mbinguni akisema na wewe. Mungu hazungumzi tu kwenye mazingira ya aina yoyote. Mungu anazungumza na mtu jinsi ambavyo hiyo shauku yake ilimsababisha aweze kuandaa mazingira ya kukutana na Bwana. Mkristo aandae mazingira ili aweze kukutana na Mungu. Hiyo ni kazi ya kwako na ni kazi ya kwangu. Lakini kama hatuna mazingira yaliyo mazuri ya kukutana na Mungu, ni kwamba hatutakutana naye na tutakuwa watu wa kawaida kama kipindi kile ambacho hatujampokea Bwana. Shauku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ile shauku inakusaidia nini? Inakupa hamu ya nini? Ya kuomba. Inakupa shauku ya kukutana na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo majibu ya maombi yako unayoyapata, kuna majibu ambayo yanakuja tu kwa upendeleo, lakini kuna majibu ambayo aliyeandaa mazingira anakutana na Mungu kwa kuzungumza naye muda mrefu. Utakuta kwamba uko hapa unasikia tu kama kaneno mpyo. Kwa nini Mungu anasema? Anatamani aseme na wewe, anatamani azungumze na wewe, lakini wewe huna muda wa kutafuta mazingira ya Mungu kusema na wewe. Kwa hiyo kwa sababu huna muda wa kusema na wewe na Mungu anataka akupe ujumbe, anazungumza kama mtu anayekimbia mbio pia. Baadaye unaanza kulitafuta neno mpaka Roho wa Bwana akusaidie kuweka kumbukumbu, usikie kwamba Mungu amesema nini. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni anatamani sana aseme na sisi. Na kwa sababu anatamani aseme na sisi, anataka sisi tumsikie kama baba anayezungumza na anayeelekeza. Lakini hayo yanatokeaje? Ni mazingira. Wakristo wengi wamekufa kiroho kwa sababu hawana mazingira ya kutosha. Mazingira yanasababisha uwe Mkristo wa kawaida. Inawezekana mahali unapokaa hapana mazingira mazuri ya kumtafuta Mungu. Unaomba na unadhamiria kusimama na kuomba muda mrefu, lakini ukitaka kusimama na kuomba kidogo, tayari mazingira yale yanaharibika, na Mkristo anang'ang'ana hapo hapo kwa sababu ya kutokuwa na shauku, anaendelea kufa kiroho akiwa mzima. Kwa hiyo maarifa ya Daudi, alitamani akae nyumbani mwa Bwana, na anapokaa nyumbani mwa Bwana ili aweze kumsikia Mungu, aweze kuabudu, aweze kusifu, aweze kumtukuza Mungu. Daudi alikuwa anatafuta mazingira, ingawa alikuwa na majukumu ya kifalme katika nchi yake, lakini bado aliendelea kuomba zaidi. Kama yule ayala anavyoionea shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku. Unapoona shauku au unapomwonea mtu shauku fulani, lazima umtafute mahali alipo, lazima umpigie simu mahali alipo, lazima utafute kile ambacho ndani mwako ndio kiu, ndio shauku ambayo ulio nayo. Haleluya, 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 haleluya. Hatua ya kwanza inasemaje? Hatua ya kwanza inasema kubuni mazingira ya kuomba kwa shauku. Mkristo anatakiwa abuni mazingira ambayo mazingira hayo yatasababisha kutimiza haja ya moyo wake, kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo hapo nazungumza kwamba ni wewe Mkristo, ndani mwako kuna shauku, lakini ubunifu ambao utakaoutumia wa kiakili ya kuzaliwa na kusaidiwa katika uwepo wa Mungu, utabuni mazingira ya kukutana na Mungu. Na usipobuni mazingira ya kukutana na Mungu, utakuwa Mkristo wa kawaida asiye na badiliko lolote. Watu wanaofanya kazi kwenye mahoteli wanakosa muda mwingi wa kumtafuta Mungu kwa sababu hawawezi kubuni mazingira hata wakiwa off. Inawezekana nyumba unayokaa si ya maombi. Umekodi nyumba ina vitu vya watu. Ukitaka kuomba unazuiwa kwa sababu nguvu zako si nyingi kuliko vile vilivyofukiwa pale. Hali yako ya kiroho ni ndogo. Kwa hiyo umekaa mahali lakini zile nguvu zimekufunika. Kwa hiyo huwezi kukurupuka kwa ajili ya kuweza kuomba masaa mawili au masaa matatu, kwa sababu nguvu au zindiko la hiyo nyumba ni kubwa zaidi kuliko ile nguvu ambayo ulionayo wewe. Na unapobuni mazingira ya kuomba, Na hapo ndipo ambapo mazingira hayo yatakupatia nguvu zaidi, ili hata unapoenda mahali popote ukitaka kuomba, nguvu yoyote isikuzuie. Vile kama mtoto anapozaliwa na anavyokuwa, ndivyo hivyo hivyo ambavyo Mkristo anakuwa, jinsi ambavyo anamtafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu unaongezeka, usipomtafuta Mungu unapungua. Tunaelewa kanuni hiyo? Tunaelewa eh? Kwa hiyo huwezi kuwa kwenye kiwango kikubwa kwa sababu unasali. Utakuwa kwenye kiwango kikubwa cha kiroho kwa sababu pamoja kwamba uko kwenye mazingira ambayo si salama na si rafiki, lakini unabuni mazingira ya kuweza kuomba. Uko kwenye kazi, uko kwenye shirika au kwenye kampuni au kwenye hoteli, unakaa wiki nzima, unakaa wiki mbili na hulali peke yako, uko na wafanyakazi wenzako ambao unalala, lakini kwenye nafasi ya kwako au kwenye hilo eneo la mazingira ya kihoteli kuna nafasi ambayo unaweza ukaitafuta, ukabuni mazingira ya kutafuta uso wa Mungu, na baadaye ukarudi ukalala pamoja na wale wengine. Kwa nini Mungu anasema nasi tujue ya kwamba dunia au ulimwengu huu hatuishi milele? Na kwa sababu hatuishi milele, uko wakati ambapo tutaiaga dunia. Na wakati ambapo hutakuwepo dunia, unategemewa uweze kuwa kwenye ulimwengu mwingine. Na huo ulimwengu mwingine ni pale ambapo utakapopata nafasi ya dunia hii kuyajenga mazingira yako ya kutafuta uso wa Bwana ili kuletea mazingira mazuri baada ya maisha yako. Lakini kabla ya maisha yako, kumbuka kuna vita. Kabla ya maisha yako, kumbuka kuna masengenyo. Kabla ya maisha yako, kumbuka kuna vita. Utavishinda vipi kama hivyo vita huko na Bwana? Vita vyovyote ambavyo tunaweza kuvishinda katika ulimwengu wa roho inategemea na mahusiano yetu kati ya sisi na nani? Na Mungu. Na mawasiliano kati ya sisi na Mungu yanajengwa kwenye mazingira ya kuomba. Unakuwa mtu wa maombi, unakuwa mtu wa kutafuta uso wa Mungu. Kama huna nguvu, njoo shiriki ibada pamoja na wengine. Haleluya. Unaposhiriki ibada pamoja na wengine, unaomba Mungu akuamshe kwenye eneo la maombi. Anapokuamsha kwenye eneo la maombi, hapo ndipo tunaposema kwamba unazungumza na nani? Na Mungu. Kwa hiyo unapozungumza na Mungu, unapata ufahamu na maarifa ya kutafuta mazingira ya kutafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo la kwanza hilo ni kwamba lazima Mkristo ubuni mazingira, hata kama sio kwako, ni kwa mtu fulani, ni kwa mama fulani, lakini pale panakupatia mazingira ya kutafuta uso wa Mungu. Usikubali kufia hapo ulipo. Hakikisha unatafuta mazingira. Kama kanisani si mazingira yaliyo salama, tafuta mazingira mengine, lakini buni mazingira ya peke yako ya kutafuta uso wa Mungu. Mahali hapa ni mazingira ya pamoja ambayo tunaweza tukaomba na tukatafuta uso wa Mungu, lakini wewe binafsi una muda mwingi binafsi wewe kuliko ule muda wa pamoja. Na muda ule wa binafsi ukiutumia vizuri, tunapokuja hapa wote tutakuwa moto. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutakuwa nini? Moto. Kwa hiyo kama tukiwa moto au vijinga vile vyenye moto, ni kwamba lazima moto ulipuke na lazima moto uwake. Na kanisa tunatakiwa kujua na kufahamu ya kwamba tumetoka kwenye dini zinazosema Yesu, lakini ushindi wa wokovu ulikuwa haupo. Na ndipo pale ambapo Yesu alipokutana na sisi alibadilisha mazingira, ili uweze kufahamu na kujua kwamba mazingira ni ya muhimu. Tokeni kati yao mkatengwe nao. Kulitoka kule kwa sababu hufanani nao. Unapofika kwenye eneo la watu unaofanana nao, usiache dhana yako ya kubuni mazingira ya kumtafuta Mungu. Kwa Kwa hiyo lazima uweze kubuni mazingira ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Haleluya. Ili lengo lako liweze kufanikiwa ni lazima uweze kubuni mazingira ya kumtafuta Mungu. Waebrania sura ya 7 mstari ule wa 25. Waebrania 7. Waebrania sura ya 7 mstari ule wa 25. Inasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu. Unamjia Mungu kwa njia ya kutafuta uso wake. Unamjia Mungu kwa shauku ya kuomba. Unamjia Mungu, naomba kitambaa. Unamjia Mungu kwa sababu lazima uweze kubuni mazingira ambayo utakapoomba Mungu atakusikia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa unamjia Mungu. Mungu ambaye unayemwendea, Mungu ambaye unayemjia, unamjia kwa njia ipi? Kwa kuomba. Humuoni kwa macho, lakini unaamini yupo mahali hapo, si ndio? Sasa kama yale mazingira usipoyatengeneza vizuri, unaomba huku watoto wanapiga kelele, utamsikia Mungu akisema na wewe? Unaomba kuna mtu anafanya mambo ya sufuria huko nyuma, kaka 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 kaka, utasikia hayo mazingira yanakufaa kwa ajili ya kumsikia Mungu? Unajua wakati mwingine watu wanaomba kwa imani, lakini Mkristo anatakiwa kuomba mpaka apate majibu. Kama tungekuwa king'ang'anizi cha kuomba mpaka tumsikie Mungu anasema nini, mahitaji tulio nayo leo yangekuwa yameshajibiwa zamani. Kwa sababu gani? Tungebuni mazingira ya ukimya. Ndio maana nikasema kipindi kile kwamba hakikisha unanunua kiwanja ujenge nyumba yako kwenye mazingira yako. Kwa sababu unaweza ukaweka mazingira ya kwako ya kuweza kuomba, hakuna atakaye kubugudhi. Utaweza kuimba tenzi, hutaambiwa nyamaza. Utaweza kuimba nyimbo ya kuabudu ukiwa kwenye mazingira ya nyumba yako, hakuna atakaye kuambia kwamba kwa nini unapiga kelele, ni kwangu. Haleluya. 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 Pamoja na hayo kwamba bado hatujajenga kwetu, lakini lazima tuwe na mazingira fulani tunayoyatafuta, maana tuko wengi, wako wengine ambao wana nyumba ambayo ina mazingira yaliyo mazuri ya wewe kuomba. Asee, mimi nimekuja hapa, kuna vyumba naona vitatu kwenye nyumba yako, lakini wewe unatumia chumba kimoja, hichi kingine labda unaweka vifaa vyako. Je, unaweza ukanipatia hichi chumba nikaweza kukifanya kwa ajili ya maombi kwa angalau kwa siku mbili au siku tatu? Sio dhambi. Kwa ajili ya Bwana hamna shida. Sasa ukipewa usihamie na vyombo. Unakuja kuomba, njoo na Biblia yako tu inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengine bao ukikaribishwa unaanza kuja na begi, unaanza kuja na masufuria. Umeomba kwa ajili ya kuomba siku mbili, siku tatu. Kwa nini? Umebuni mazingira, lakini katika yale mazingira ingawa sio kwako, lakini unaona kwamba hapa patanifaa zaidi. Maombi ya imani si mabaya, ni mazuri. Maana tumeambiwa tuombe kwa imani. Lakini lazima uwe king'ang'anizi usikie sauti ya Mungu. Yakobo aling'ang'ania mpaka isikie sauti ya Mungu. Si ndio? Mpaka alfajiri panapambazuka, anataka isikie sauti ya nani? Ya Mungu. Malaika akamwambia, kwani wewe unaitwa nani? Unafikiri alikuwa hajui? Bwana alikuwa hajui jina la Yakobo? Si alikuwa anajua? Lakini anamwambia, kwani wewe unaitwa nani? Yaani Mungu baraka yake yani ni simple sana. Lakini ikija kwako ina nguvu mpaka inashangaza ulimwengu. Mungu hakumpa boksi la hela, wala hakumletea picha ya wanyama ikamwambia kwamba basi wewe utakuwa tajiri wa wanyama.
Alimwambia tu, jina lako kwani unaitwa nani? Yakobo. Akamwambia unapishana sana na mwenzako. Mke wako unapishana naye sana, au mume wako unapishana naye. Mwambie mume wangu twende garden. Twende garden. Kama una hela usimwambie garden, mwambie twende Forodhani. Alafu unamnunulia ile likuku linazunguka zunguka hivi. Mnunulie hivi alafu mwekee. Ana soda hapo safi, alafu ana kuku hapo, ana nani, unamletea na vile vitu vya ajabu ajabu hivi unaweka hivi. Kama giza kunayo weka tochi. Nunua tochi ile ya kusimama hivi zinaangalia hivi. Alafu muangalie mkeo vizuri. Anza kupanga naye mambo. Anza kumkanya tabia hii bwana, ile tabia siitaki. Anza kumwambia hivi, huku mke anashiba. Anasema kweli mume wangu, hii mimi nitaacha. Mimi sitapokea simu tena. Kuanzia leo mimi naacha simu yako. Kwanza nikirudi mume wangu naenda kuvunja laini. Yuko kwenye nini? Kwenye mazungumzo mazuri. Wewe kila siku unaongea na mkeo, unaongea na mmeo mpaka uzime taa. Yaani unazima taa alafu ndio unamuonya. Shauri lako. Unaongea, unajua mtu yuko macho ameshalala zamani. Unaongea mwenyewe tu. Lakini jenga mazingira. Kama tuna mazingira ambayo tunaojenga ya hali fulani ya kukutana na Mungu, ya kutafuta sehemu ya ukimya, hata maisha yetu kuna mazingira. Mazingira yanabadilisha ufahamu, yanabadilisha kusikia. Unasikia kivingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nyumbani pale tu sijapata tu mtu. Kipata mtu wa kukaa pale, wakati mwingine nitawaomba. Nitamwambia kina Esther, fulani, hebu njoo mkae nyumbani siku tatu hapa. Unawaomba wanakaa, wanaenda wanakaa siku tatu. Alafu namwambia mke wangu, twende hoteli ya Madina. Twende hoteli ya fulani. Yaani mahoteli mahoteli. Tunaenda tunakaa siku tatu tatu. Tunarudi na wazo jipya. Wazo linazaliwa kwenye starehe. Linazaliwa kwenye mazungumzo ambao mazingira yake yako tofauti. Eti Diamond wanaenda Madina kila siku, wanaenda Madina. Si ndio? Akina Kibibi wanaenda wote wapi? Madina. Akina Rais sijui nani, akina mawaziri wanaenda wapi? Madina. Kwani kuna nini sisi tusiende? Jikusanye vizuri, mwambie mke wangu ushaingia kwenye hoteli gani? Unataka hoteli gani? Hoteli fulani. Ingia pale. Mpe kuku, mpe nini, mpe nini. Na akili yako usimwambie agize, agiza wewe vitu ambavyo unajua kwamba nina uwezo wa kuvilipa. Wewe ukienda mahali, umeenda na mama mahali, usimwambie aagize. Anaweza akaagiza akaleta kitu cha gharama alafu kula akakishindwa. Bora basi angekula tu udaiwe, lakini akakishindwa. Kwa hiyo unamwagizia. Kama huwezi kusoma vizuri mwambie hii nini ni kitu fulani. Shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Hii hapa. Shilingi. Kwani hakuna kitu ambacho naweza nikala nikashiba alafu kikawa cha bei ndogo? Nasema kwamba ugali upo. Uko ugali wa rangi. Ukija hivi unaona kama wa kahawia hivi, uko kama silesi silesi, lakini ugali ule wa nyumbani. Shilingi ngapi? Shilingi 18,000. Hiyo sawa. Hiyo weka hiyo. Na nyingine, weka hiyo na nyingine. Alafu na nini? Juice. Juice ya aina gani? Una hivi na vinaletwa pale, kumbe hivyo anakula kila siku nyumbani. Ila kwa sababu ni hoteli, mazungumzo yanakuwa yanageuka na kusikia kunageuka. Hela ni ile ile ametumia. Mazingira. Hata Mungu wetu anataka mazingira. Mwambie mwenzako, Mungu anataka mazingira. Hayo mazingira ni ili umpe nafasi na yeye aseme, sio useme tu. Yaani kama hapa mimi nasema alafu siwapi nafasi nyinyi ya kusema. Alafu nataka nipate majibu kutoka kwenu, naye apata? Si hapa. Kwa hiyo kama ni kuzungumza, mimi nizungumza alafu na mimi niwaachie muda mfanyaje? Mzungumze. Mungu anataka uzungumze na yeye azungumze. Zungumza na yeye azungumze. Ila mazingira yatasababisha Mungu aweze kuelewa kile unachokizungumza ili na yeye azungumze. Somo limekuwa gumu sana. Gumu eh? Kwa hiyo jengeni mazingira ya kutafuta wa Mungu. Kama unaomba mwenyewe una nguvu ya kutosha, andaa mtu mmoja, wawili, watatu. Jikusanyeni hata kwa muda wenu mnaojua. Kusanyeni, jikusanyeni, ombeni kwa pamoja. Amen. Kiomba kwa pamoja mnaweka mazingira mengine tofauti ya kuweza kuomba zaidi na zaidi. Na Mungu atatusaidia zaidi. Amen.
Somo langu siwezi kumaliza, ni sehemu tu ya tatu, lakini ziko kama maeneo matano, lakini nitaishia hapo kwenye eneo hilo la kuwa na mtazamo huu katika maombi na katika yale mambo ya mpaka F, A hadi F ambayo tumeangalia pale, yanatosha kwa leo, kwa sababu hakuna jambo jipya zaidi ni kutafuta mazingira. Kama shauku ndani mwako ipo, tafuta mazingira ya kusema na Mungu. Amen. Tafuta mazingira ya kuomba. Na kama huna moto zaidi kwa ajili ya kujenga mazingira, njoo kwenye mkesha hapa. Tupo hapa kwenye mkesha Ijumaa. Haleluya. Na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Inamisha kichwa chako hapo, alafu niweze kuomba na kushukuru. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wa milele kwa ajili ya neno lako. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu umesema nasi. Lakini pia tumejifunza kwa Daudi jinsi ambavyo Mungu alikuwa na shauku kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, na ndivyo mtumishi wako Daudi alivyoona shauku kwa ajili ya kutafuta uso wako. Baba, naomba kanisa lako ukaliumbie shauku zaidi Baba wa mbinguni kwa ajili ya kukutafuta. Lakini pia hata katika mazingira yetu yako tofauti kwa ajili ya kumtafuta Bwana, naomba Mungu wa milele ukazidi kutupatia uvumbuzi wa kutosha, tukabuni mazingira yaliyo mazuri kwa ajili ya kutafuta uso wako. Naomba Mungu tusaidie na utuwezeshe ili Baba kanisa lako lipate kukua kiroho. Na ukuaji wa kiroho sio tu kusikia, bali Mungu wa milele ni kuomba. Kuomba na kusikia ni vitu vinavyoambatana vizuri ili Bwana tupate kukujua zaidi. Naomba Baba mbinguni uvumbuzi wa kutosha na ubunifu wa kutosha kwa watu wako hawa ambao wamesikia ujumbe huu na hata wale watakaoshirikishwa wakiwa majumbani mwao, ya kwamba mazingira ya kuomba ni mazuri, ni vizuri yakatafutwa ili kumsikia pia Mungu akiwa anasema nasi. Baba, naomba ukalibariki kanisa lako na ukaliinue, maana neno hili ni kweli na neno hili ni amini, ya kwamba mazingira ambayo tutakayokuwa nayo na kuyatafuta, Bwana utatusaidia kuyapata kwa wepesi, ili Bwana tuweze kuwa na afya na tuweze kuwa na nguvu zaidi. Na tumejifunza katika neno lako ya kwamba Yesu Kristo vitu vyote viko mikononi mwako, na Baba wa mbinguni hatuna haja ya kuhangaika na kutafuta vitu mbalimbali na watu mbalimbali kwamba hao ndio wana vitu vya kwetu, lakini vitu vyetu vyote Baba viko kwako. Kila hitaji la kila mtu mahali hapa Bwana liko mikononi mwako Yesu. Na Yesu Kristo unajua mahitaji ya kwetu katika hemani mwako mahali hapa. Baba, naomba ukalisaidie kanisa lako na Mungu ukazidi kulisikia kanisa lako katika jina la Yesu. Wako watu watakapoondoka mahali hapa wataenda kutafuta mazingira ili ya kutafuta uso wako. Naomba Mungu wa milele ukalithibitishe neno lako kwamba katika mazingira hayo Bwana unasema, Mungu unazungumza, Mungu unaita, Mungu wa milele na unaitika pale ambapo Mungu wa milele watu walioamini, watu wanaokupenda watakapotafuta mazingira kwa ajili yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninawakabidhi wote hawa Bwana Mungu ukawabariki na ukazidi kuwainua watokapo na waingiapo wazione baraka zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba wiki nzima ikawe ni wiki ya baraka kwao, ikawe ni wiki ya afya kwao, ikawe ni wiki ya amani kwao, ikawe ni wiki ya furaha kwao, ikawe ni wiki ambayo Bwana ya kubarikiwa na kuona yale yasiyoonekana kwamba yametokea kwao, yaliyo mazuri na ushuhuda, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakabidhi kanisa lako Baba, kawa walioko mbele yako na wale ambao wameenda makazini, naomba Yesu wa Nazareti aliye hai ukazidi kuwahudumia, ukazidi kuwapatia mahitaji yao yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba mbinguni kwa ajili ya neno lako, maana neno lako hili Baba la ambalo umetufundisha likatupatie Baba mbinguni nafasi zaidi ya kuwa karibu na wewe. Kwa utukufu mkuu wa jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana na kuamini ya kwamba Bwana wewe ni Mungu mkuu utendaye maajabu na miujiza. Kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tunaamini. Amen. Amen.
Alpha Dream Media ni online TV inayohusiana na habari za wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili, mahubiri, mafundisho ya neno la Mungu na shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu, pia na waimbaji wote kwa ujumla. Ili usipitwe na habari zote za Injili, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele. Hapo utakuwa tayari kupokea habari zetu.
Alpha Dream Media. Injili kwa wote.